Ndio usilie, lakini usilie, yuko sawa, usilie, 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 amekaa sawa, usilie, usilie. Kwa sasa tukapata wakati mgumu sana mchana kote na huo usiku. Unajua mimi nimejitoa sadaka kwa watu. Kwa maana unaweza ukapiga simu yangu masaa 24 iko hewani, napokelewa, unapata huduma zote, na ukiitwa hapa huwezi kunikosa, hata kama ni usiku wa mangapi. Na siku ile Bwana ameniita, utawakuta wengine, lakini kwa sasa nipo imara na niko masaa yote. Ndio maana nikashinda na huyu mpaka saa 10. Akafunguka, ananiita sasa baba, na anajua yuko wapi na anaongea na watu, na unaona sasa amesimama imara na ameweza kwenda chooni mwenyewe leo, tofauti na jana. Jana ilikuwa hali mbaya sana. Tukaeleza matukio yote ya jana, mnaweza mkaogopa sana, na ndio maana Ima analia kwa sababu anajua yote. Kwa masaa alikuja akaniuliza, baba, ni nini kinaendelea? Yaani yeye alishapaniki kabisa. Nikamwambia yuko Mungu. Amen, yuko Mungu. Yeye ameenda ameoga peke yake, amejipaka mafuta mwenyewe, amevaa mwenyewe, na anajua choo ni wapi, ndani ni wapi, hawa ni nini. Amen. Najua mke wake ni mzazi, ila kuna ndugu zake, wanalia na waona wanamwaga machozi. Ni tukio la muda mfupi sana, ni kama wingu. Ndio maana kama sio Mungu tusingekuwa naye leo. Leta hiyo mic hebu. Leo ngoja akushikie yeye, maana kawaida yetu unashikiwa mic.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo amenitendea. Kweli mimi nilikuwa naweza nikaongea na mtu ukadhani kwamba niko vizuri. Tukaongea kabisa, nakwambia kwamba tukaongea kabisa, tukapanga kwamba niko hivi, lakini baadaye kumbe niko kinyume. Yaani nilichonipata, acha tu Mungu anajua mwenyewe. Mungu anajua mwenyewe. Maana sasa ukiangalia, yaani mimi naongea na mtu hivi, alafu nilivyolala jana. Yaani ikawa kuna roho ambayo inaniingilia mara kimbia nje, mara fanya hivi, kama unapata mara hofu. Ilifika ile saa ngapi hivi? Ile saa 11, nikawa mimi napata hofu, ni kama nakamatwa, mara nafukuzwa, mara nini, mara naona kwamba yaani kuna watu wananizunguka, anakuwa na hofu. Acha tu. Lakini namshukuru Mungu maana sasa hivi naendelea vizuri.
Amen. Amen.
Naendelea.
Asante sana.
Kwa kweli mimi nina kila sababu ya kusimama hapa kushuhudia mambo makuu ambayo Mungu amenitendea. Amenitendea mengi mengi ambayo hayaelezeki, lakini hili ndio nimekuja kushuhudia leo, maana niliwahi kushuhudia nyingine. Leo nashuhudia kitu Mungu ambaye amenishuhudia, amenisaidia.
Amen.
Nilikuwa kweli namuomba Mungu na nikawekea nadhiri kwamba nitakushuhudia na nitatoa shukrani. Nilikuwa siku nyingi nimeomba Mungu nipate nyumba, lakini sikutarajia kwa nitapata. Hata watoto wangu walikuwa wananiambia na umri huu utajenga wewe nyumba ya bloku, lakini bado namtumainia Mungu, nikamwambia nitajenga, kwani hata mkinijengea si sasa tu mimi ndio nimejenga. Kwa kweli Mungu amenisaidia nikajenga bila mkono ya watoto, ni mkono wa Mungu tu.
Oh, makofi kwa Bwana Yesu. Pepo na heshima ya kutosha.
Sijawahi kumsumbua wakwe kumwambia naomba mfuko ya sementi hata siku moja. Kama sio mapita hata nilikuja kupitia pitia, ningetoa siku nyingi hiyo ushuhuda, maana niliahidi Mungu kwa nitatoa ushuhuda. Nyumba yangu sasa hivi nimemaliza, nimepiga sidi, nimeweka taili na nimefunga wali. Ninachomuomba Mungu sasa,
Jamani, wamama wako wapi?
Kuingiza umeme tu, maana tayari nimeshafunga waya. Ni kuingiza tu umeme, na namuomba Baba azidi kuniombea ili njia ifunguke, maana imekuwa kama hii nadhiri ndio inaleta kizuizi. Ndio maana nikakumbuka nikasema sasa nimeahidi Mungu, acha nikashuhudie mbele ya washirika yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uvumilivu ula mbivu. Mimi nimevumilia hapa miaka na miaka kuanzia mtumishi aingie huku, na ndio maana nimepata matunda hayo. Na ninashukuru Mungu na kushukuru Baba pamoja na familia yake, amekuwa pamoja na mimi kwenye maombi.
Amen.
Asanteni, Mungu akubariki.
Kuwa nimefurahishwa kuja kanisani hapa na nilisukumwa tokea mwezi wa 9. Nilikuwa na mtoto wa jirani yangu akaniambia kuna kanisa tunasali vizuri, nikawa nafuatilia on YouTube. Then nikaona leo bora nifike, maana Jumapili iliyopita nilikuwa nifike, lakini nikawa nina vizuizi kidogo, nikashindwa kuja kanisani. Isipokuwa namshukuru Mungu, madhabahu hii naona anatenda mengi, naona miujiza mingi. Nimefurahishwa sana na kanisa hili. Mama mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Basi na kwa majina naitwa Winnie, ni Mchaga. Mimi baba naomba kubarikiwa katika kanisa hili, niendelee kuvuna matunda katika kanisa hili.
Tena umeingia ndani. Umegeuka. Achia makofi. Ninaitwa Mchungaji Yeremia wa Kanisa la Uzima Pentekoste Tanzania, ambaye makao yake makuu yako Olmurengarenga karibu na sekondari ya Elkidinga. Kama unatokea kwa mfano labda maeneo ya Dodoma, Singida, Babati, utakuja moja kwa moja paka Arusha mjini stendi pale. Na hivyo pia kama unatokea Dar es Salaam, Tanga, Moshi, yani Kilimanjaro, wewe njoo paka stendi kubwa, uliza Mianzini ni wapi? Mianzini. Pale stendi ya Mianzini waambie wakulete kwa Mchungaji Yeremia. Toyo zinajua kwangu, bajaji zote, aisi zote. Kuna ibada Jumanne na Alhamisi na Jumapili, na zote ni saa 4 kamili asubuhi. Karibu jiunge na maelfu na mamia ya watu wanaokuja kupokea majibu yao. Kwa mawasiliano ni 0756 00 2584 au 0765 15 7248. Namba hizo pia zitakuwa zikipita hapo chini. Unaweza ukatumia ukatuma sadaka kupitia namba hizo nilizokutumia. Ukituma hizo sadaka zitafika moja kwa moja na Mungu wa mbinguni pia atahusika kwa ajili yako. Asante, karibu.